Umeisha. Lakini kabla sijamkabidhi kipindi hiki mzee wa siku, lazima nikukumbushe yale ambayo tumeanza nayo. Nimesema pointi ya kwanza, anaposimama hapa Mfalme Zumaridi anatengeneza njia ili wewe ulisi nini? Ufalme mbinguni. Anaposimama hapa. Pointi ya pili, anaposimama hapa Mfalme Zumaridi anapambana na shetani katikati ya maisha yangu. Pointi ya tatu, anaposimama hapa Mfalme Zumaridi anapambana na magonjwa ndani ya maisha yako, anapambana na madeni ndani ya maisha yako, anapambana na shida ndani ya maisha yako, ili wewe uwe salama katikati ya maisha yako. Mshangilie Mfalme Zumaridi kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ukiyatambua hayo mambo hautasinzia ndani ya ibada, maana hakuna aliyekuja hapa akiwa mtakatifu. Tumekuja mbele yake tukiwa wakosaji, na maana utaifungua roho yao kumsikiliza, ili atengeneze njia ya kuurithi ufalme, ili apambane na dhambi ndani mwako, ili apambane na magonjwa ndani mwako, ili apambane na shetani katikati ya maisha yako. Na wala hautakuwa na mazoea, atakuwa na ubiri hapo na msii na nguvu utaisikia na kutembelea ili uweze kufunguliwa. Tumshangilie kwa makofi. Jambo la pili namalizia, nimesema kwamba mwanadamu awaye yote aliyeingia kwenye imani ya Zumaridi alikuwa amefungwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, ulikuwa umefungwa na dhambi ili usiweze kumwona Mfalme Zumaridi katikati ya maisha yako. Dhambi ambayo ulikuwa unaitenda wewe, umeingia nao ndani ya imani, inampasa ishughulikie Mfalme Zumaridi aitoe. Kitu cha pili, ulikuja umefungwa na dhambi walioifanya wazazi wako ambao ni laana za ukoo. Hiyo nayo anaipasa ishughulikie Mfalme Zumaridi kutoke. Jambo la tatu, ulikuja na roho ya shetani ndani ya maisha yako. Uongo ni roho ya shetani, uzinzi ni roho ya shetani, uchawi ni roho ya shetani. Hayo yote anakuja kuyaondoa Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, haleluya. Kwa mtakapomkaribisha, elewa anapambana na dhambi unaoifanya, anapambana na dhambi waliofanya wazazi ambao ni laana, anapambana na roho ya shetani katikati ya maisha yako. Lazima uwe na amani. Akisimama hapa, fungua roho yako, shangilia, na ukiwe rohoni na unamsihi apambane na magonjwa, apambane na laana, apambane na shetani katikati ya maisha yako. Mshangilie Mfalme Zumaridi mamlaka. Shangilia, shangilia, shangilia. Tuanze mfalme kwa
Shetani aliniteka, nilikuwa mikononi mwake, kila alichokipanga alipangua kwa nguvu zake. Kaja Zumaridi akanipenda, akaniokoa, kanilea, kanisafisha, akanipa huduma. Umenilea, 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 umenitoa Baba,
Mwili huu tunauacha. Kila siku nawafundisha habari ya mwili. Fanya yote ya kibinadamu, lakini huu mwili tunauacha. Tutumike sana, tutabiri sana, tuende mbinguni turudi, tusimzoe Mungu kamwe. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Tuone maono, tusifu na kuabudu, tuende mbinguni, tusimzoe Mungu kamwe. Mungu ndiyo njia yako wewe baadaye kuingia katika ufalme. Ukiizoea utapitia wapi? Nisikize kwa makini. Ukizoea mbingu utapitia wapi uende? Wewe huwezi kupita tu moja kwa moja kuenda paka kibali hapa. Paka kibali hapa. Sasa hapo kipakosea utapitia wapi ili uende mbinguni? Mungu atakupokeaje? Hii dunia tuwe na mabilioni ya pesa, bado dunia tutaiondoka tu. Hata tuwe na mamilioni 10 ya hela, dunia hii tutaiondoka tu. Maana uzima, maana mali ulizonazo, pesa ulionayo haikupi uzima. Nikwambie sasa, pesa ulionayo, mali ulionayo, biashara ulionayo, kila kitu cha kibinadamu ulicho nacho wewe hakikupatii uzima, hakikupatii mbingu. Miliki sana unavyomiliki, lakini akija shetani na kudunga tu na kumiliki kwako. Wapo watu wagonjwa wamelala, hawajiwezi, wana mamilioni ya pesa, wameenda kutibia mpaka nchi za nje, imeshindikana. Wameenda mpaka nje kutibiwa kwa mali walizonazo. Wameenda India, wameenda Botswana, wameenda ziwapi, imeshindikana, na mali wanazo na pesa wanazo. Kwa pesa ulionayo, mali ulionayo haikupi uzima, bali uzima unapewa na yeye aliyebarikiwa, aliyetunikiwa na Mungu, na huyo ndio unamchokoza tena. Utaupata wapi uzima wa milele? Utaupata wapi uzima wa kibinadamu? Maana yeye aliyebarikiwa ndio akupea uzima, na unapachokonoa pale, unajitenga napo, utapata wapi mlango wa kufika mbinguni? Utapata wapi uzima ukiwa umebananika? Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Utapata wapi uzima? Nimekwambia mali, fedha, maisha mazuri, nyumba nzuri, gari zuri havikupi uzima mama. Pumzi unayopumua, afya ulionayo, unatembea una amani, una furaha, aliyehusika hapo ni Zumaridi, Mungu ndani yake. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Anahusika Mungu wa Zumaridi. Unatembea unajigamba, anahusika mfalme. Haulogi na wachawi, anahusika mfalme. Wakija unashindwa, anahusika mfalme. Unalala unaamka mzima, anahusika mfalme. Sasa leo unapakorofisha pale ambapo anakupa uzima wewe na familia yako, utapitia njia gani? Sema amina na mfalme. Utapitia wapi upate uzima? Niwaambie kabla zile magereza, samini aliyeibeba imani, msamini aliyebeba imani, muheshimu aliyebeba imani. Ndio njia yako, ndio lango lako, ndio msaada wako. Umebanwa, utanigongea hata usiku wa manane, utanipigia hata simu usiku wa manane, nitampangua shetani atakuachilia, utakuwa huru. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Usiku wa manane namba ya baba iko wapi? Utapiga.
Chezea wa hivi ambaye hata ukibana usiku wa manane mimi nakusaidia. Na mtoa shetani unakuwa huru. Usijitenge na yule mwenye mamlaka. Ukijitenga na mwenye mamlaka utaangamia. Shetani atakubana, atakubeba, atakufanya msukule. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana mfalme. Sema hivi. Simama kabisa. Yule ambaye asikii muache, wende mizimu na mvuta ya ukoo wake. Mtu ambaye unamwambia elewe, wende anavuta na mizimu ya ukoo. Inataka imuondoe kwenye neema. Ndio maana haelewi. Nielewe wewe mwanangu unayekupenda, unayenipenda, nielewe, nikusimamie, nikusaidie, nikuvushe, nikufikishe kwenye kusudi la Mungu. Sema amina mwana mfalme. Haya leo yaongea robo tatu, yani robo tatu wananielewa. Tena unayashika, tena wana mchezo, tena wana mzaa. Robo tatu yote wananielewa. Sema amina. Watu kama tu waganga kienyeji ndio watukuza mganga tu. Lakini kipindi cha mjua Mungu wa Zumaridi ulimtukuza sana mganga. Uliona kama ndio Mungu wako. Yaani hakutaka hata mganga wako aguswe na mtu. Ulimtukuza, yaani huyo ndio mambo yote. Usiniambie kuja wewe. Yaani usiniambie juu ya mganga. Acha kabisa, usiniambie juu ya mganga. Acha. Amefanya hiki, kalifanya hiki, kalifanya hiki, mganga. Ambaye anakupeleka kuzimu. Unamtukuza. Sembuse mwana wa Mungu ambaye hajakupa chale hata moja. Usimwamini, usimsujudu, usimtumikie katika roho, usikimbie mabaya juu yake. I say. Aendelee mfalme Zumaridi. Simama mwanangu, wewe unanisikia. Najua wapo wengi sana ambao mnataka msaada kutoka kwangu. Robo tatu ni serusi tu ambayo inanisumbua hapa. Ni serusi tu ambayo nikamchanga ndio inanisumbua sumbua hapa. Lakini wengi mnanipenda. Tena mnanipenda katika roho na kweli. Sema amina haleluya. Uongeaji ni mbaya sana. Mtu tu hapa utakosea tu. Utakosea. Kwa sababu hapa sana kinywa. Hiyo bebe shetani huyo. Shetani huyo, utakosea tu. Utavuruga watu tu. Utachanganya fahamu za watu tu. Utawafanya watu wakose amani tu kwa sababu ya uongeaji sana. Amina haleluya watumishi. Amina haleluya wana mfalme. Amina haleluya wana mfalme. Nishawazuia kuongea ongea. Kuongea ongea sana unajikuta shetani akuvaa. Amina haleluya watumishi wa Baba. Amina haleluya wana mfalme. Nimekwambia uzima wako haupo ndani ya mali zako. Uzima wako haupo ndani ya mali yako. Mali inajitegemea. Ukishabanwa na shetani mali yako hiyo haina nafasi pale. Ndio maana kuta mgonjwa amelazwa Bugando na mamilioni ya pesa. Ukienda kumsalimia wewe anatamani ule uzima umpe, afu wewe ulale pale, afu pesa zake zote akupe wewe. Wewe umpe uzima tu. Yaani akupe zile mali zote, afu wewe umpatie uzima. Awe masikini ila awe mzima. Sema amina wana mfalme. Sema amina tena wana mfalme. Naomba nisomee kitabu cha Luka. Luka mtakatifu 12:15, na Mungu awabariki sana. Soma na Mungu akubariki.
Luka 12 mstari wa 15 nitasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo.
Amina haleluya. Amina haleluya. Jilindeni na choyo. Uzima wa mtu, uzima wa mtu haupo ndani ya mali zake. Ni kitendo, yani kadogo sana, lakini kana uzito mkubwa. Uzima wa mtu haupo ndani ya mali. Uzima ulionao wewe sio kwa sababu wewe una shilingi 200, sio kwa sababu wewe una nyumba, sio kwa Sababu ya pesa ulionayo, sio kwa sababu ya kila siku unakula wali, sio kwa sababu kila leo unakula chips na kuku. Uzima unajitegemea. Uzima umebebwa na Roho ambaye ni Mungu, ambaye unayemchokoza wewe ndiye kabeba uzima wako na ulinzi wako, ambaye shetani akikugusa wewe, Mungu anakuja. Haiji pesa yako kulinda, haiji gari yako wewe uliyoinunua kwamba itakuwekea ulinzi gari, au vazi zuri kama niliyovaa mahali hapa kwamba itakufanya wewe shetani asikuguse. Sema mimi na mwana mfalme. Sio mali. Wasio maorofa wangekuwa wanalinda na mali zao, wasingekuwa na kufa matajiri, wasingekuwa wanashikilia msukula matajiri. Lakini mali ulionayo wewe inafaidisha mwili tu, lakini akija shetani kutumia kipande na kwambia mali yako haiwezi kazuia shetani kukupa kipande wewe. Utalogwa na mali unayo, utakwenda kuzimu na mali unayo, utaliwa nyama na mali unayo, utaiacha mali duniani na walioko duniani watajisevia mali yako. Kwa kumbe tunatakiwa sasa tutengeneze kwake yeye atulindaye, tutengeneze kwake yeye asimamaye upande wetu, tutengeneze, tusimkofishe yeye ambaye atupatie ulinzi na uzima. Uzima ni kitu kimoja kizuri sana na kikubwa sana. Sema amina, haleluya. Leo kibao na pressure. Pressure ikikubana sasa hivi uliopokaa, utamtafuta Zumaridi. Unaona? Hata kama na milioni 10 ndani, hausemi kama sasa hivi milioni yangu ni utaanza kwanza kumtafuta aliyebeba uzima ambaye ni Zumaridi. Ili aishushe pressure kwanza kabla hujaenda Bugando. Utakuja kwanza kwa mtumishi wa Mungu Zumaridi. Ukienda Bugando kama na kimya, kama ni shetani amezamiria kubeba kwa ajili ya pressure, utaenda Bugando, utashughulika na hela itakwenda na wewe utakwenda. Kwamba uzima ulionao wewe si kwa sababu ya mali, si kwa sababu ya chochote, ni kwa sababu ya Mungu. Na ndio maana hapa akatoa na methali kwa mfano, akaongelea mtu mmoja alikuwa alivuna mavuno mengi sana, akatoa mfano. Alipovuna akasema, nafsi yangu kula sasa, umevuna umetajirika, sasa kula upumzike. Akasikia sauti inamwambia, mpumbavu mkubwa wewe, mjinga mkubwa wewe, usiku wa leo nachukua roho yako, tuone sasa mali zako nani atakula. Endelea.
Akawaambia misali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyoviwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo atataka roho yako, na vitu ulivyoviweka tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Endelea mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo mtu anayejifanya anajiwekea. Yaani yeye ndio yeye, hasikilizi maono ya Mungu, hasikilizi sio utajiri wa kibinadamu. Hata ninapokufundisha wewe unakuwa kwenye mwili. Hautaki kumsikiliza aliyebeba uzima wako. Siku ya kukubana utakuja kwenye yule aliyebeba uzima. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Kumbe uzima ulionao wewe si kwa sababu ya pesa, si kwa sababu ya chumba na sebule ulichokipanga, Tembea nao ni mali ya Mungu. Kwa shetani akiingilia uzima huo, anakuja Mungu anapangua, anakupatia uzima wake. Sasa leo nakufundisha, usimchezee aliyebeba uzima wako. Usimlaani aliyebeba uzima wako, atakulaani wewe. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Mheshimu aliyebeba uzima. Sio uzuri ulio nao utakutenga na shetani. Sio afya ulio nayo itakutenga na shetani. Sio nywele uliyosuka itakutenga na shetani. Sio poda uliyopaka au suti uliyoivaa itakutenga na shetani. Sio kiatu kizuri ulichokivaa itakutenga na shetani. Aliyekutenga na shetani ni Mungu peke yake, aliyekaa ndani ya mwanaye mfalme kipenzi ambaye ni Zumaridi. Sema amina bwana mfalme. Sasa ukijitenga na huyo utaenda wapi? Ukijitenga na huyo utapata wapi msaada? Sisi binadamu si kitu, bali kitu ni Mungu. Sisi binadamu hatuna dini. Mwenye dini ni Mungu ambaye anayeweza kutusaidia na kututoa katika hali mbovu. Huyo ndiye ana dini. Sema kwamba yaani mimi na dini, mimi najua na madili. Wewe una madili gani? Wewe unaweza kuwa na madili kuzidi Mungu bana? Mimi na madili bana. Acha kabisa. Mimi nina madili. Wewe una dili. Mwenye dini ni yule anayeweza kukulinda wewe. Mwenye dini ni yule anayeweza kukutenga na adui. Wewe ndiyo mwenye dini. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana mfalme. Mwenye dini ni yule anayekupa usingizi. Huyo ndiyo mwenye dini. Yule anayekutenga na wachawi na vipande na magonjwa na mauti za shetani, huyo ndio anadili. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Wewe hauna dili wala hauna akili yoyote isipokuwa kusaidiwa na Mungu Baba ndani ya Zumaridi. Hatuna adili sisi. Tunategemea kwake Baba, huyo aliye juu, aliyetuumba akatushusha duniani, akatupa pumzi ya uzima, ndio anadili. Aliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi, huyo ndio anadili. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Eti nikuulize, wewe una dili? Dili lako ni ipi? Mshaumba mtu? Kwa akili yako ushakutungisha mimba wewe, kutumia akili yako ya kibinadamu kampa mtu mimba. Tumia ufahamu, Mungu asihusike pale. Una dili wewe? Mwenye dili ni yule anayetutenga na magonjwa. Ikija pressure inapigwa. Ikija kisukari kinapigwa. Ukija nini inapigwa. Ikija kipande kinapigwa. Ikija nyau inakauka mbele yako. Ikija nyoka inakauka mbele yako. Umeona, huyo ndiye anadili anayekuonyesha hata adui yako, huyo hapa adui yako, huyo ndio anadili. Haleluya! Yule mfalme huyo ndio anadili anayekupeleka mbinguni, mbingu unaiona, huyo ndio anadili. Sema haleluya. Huyo anayeshusha roho, anayekupatia maono usingizini umelala, huyo ndio anadili. Umeona mtumishi wa Mungu anayekuonyesha adui yako na mchungulia yule ndiye anayekusumbua, huyo ndio anadili. Au sio? Anayekupa nguvu wewe, unapambana na adui na anabomoka na anaangamia na anateketea na anakushindwa na una survive, huyo ndio anadili. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Maana tuyafanya kwa akili zetu, hatuoni kwa akili zetu, hatutembei kwa akili zetu, hatuli kwa akili zetu, hatulali kwa akili zetu, hatuongei kwa akili zetu. Akisema nyamaza kimya, unanyamaza kimya.
Usipumue tena tayari. Sasa wewe una akili wewe zaidi ya yule aliye. Huyo ndio anadili. Yaani mimi napiga madili ya hatari. Na dili yani miacha kabisa. Nina madili mimi hujawahi kuona. Wewe usiingilie ngazi ya Mungu. Hiyo ni ngazi ya Mungu unaanza kuivaa. Mwenye dili ni aliyekupa pumzi. Mwenye dili ni aliyekuwekea mwili, akaweka figo, akaweka moyo, akaweka mbavu, akaweka utumbo mpana na mwembamba, akaweka koromeo kwa wanaume. Mwanaume akawekewa koromeo lake, koromeo la wanaume na la wanawake ni vitu vitu tofauti. Akatuundia makoromeo tofauti, akatuwekea jinsia tofauti, akatufanya tuoae tuzae. Sasa yote si ni yeye? Huyo ndio anadili. Kwa hiyo huyo ndio anatakiwa tumtazame. Akili zetu zote alizotupa yeye ziishie kwake kumtukuza. Tuwe kwenye biashara zetu, mtukuze Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi. Wewe usingizini, mtukuze yeye aliyekaa ndani ya Zumaridi. Wanapiga hatua, mtukuze ili akuwekee ulinzi zaidi. Usimkane, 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 usimkane. Asema Bwana majeshi. Haleluya! Usimkane mwana wa Mungu. Kakabidhiwa mamlaka kwa ajili ya roho yako wewe. Amina, haleluya. Kakabidhiwa mamlaka kwa ajili ya roho yako wewe. Usimkane, anadili. Huyo ndiyo mwenye dili. Angekuwa na dili yule nyau aliyekuja kwako angekukausha. Lakini baada ya kukausha wewe akakauka yeye. Umeona dili la Mungu? Umeona dili la Mungu? Angekuwa hana dili Mungu, yule njiwa aliyekuja amebebesha kuruani hapa na ilizi na ning'inia, akatua kwenye mji wako, angekausha. Na kuruani kaandikwa mtoto wako wa kwanza anatakiwa kufa. Njiwa ikatua pale imebeba kuruani. Aliyepangua njiwa ni nani? Sasa huyo ndio anadili, anayeweza kukausha hata mbwa iliyokuja kufanya majanga kwenye mji ikakauka. Huyo ndio anadili. Sisi hatuna dili, tungekuwa tumeshakufa. Haya mavipande yote hayo tungekuwa tumeshatoweka katika uso wa dunia. Hatuna dili sisi. Baba Sipua leo angekuwepo huyo mzee, sasa angekuwa ameshakufa. Tungekuwa tumezika. Kaje kaenda pale nyau ikakauka. Mzee wa watu kapandishwa pressure paka juu, kumbe nyau kaja pale. Nyau akakaushwa na Zumaridi. Pressure ikashushwa na Zumaridi. Ikateremshwa pa, nyau akauka. Nyau akakauka. Pressure. Unaona mavipande mangapi tumeyashuhudia hapa madhabahuni? Si ni mengi? Sasa huyo ndio anadili. Sisi hatuna. Hata huko mitaani tunatembea kwa kushikiliwa na neema ya Zumaridi. Unakata kona una Zumaridi pembeni, unakula hivi na Zumaridi pembeni, unaenda hivi na Zumaridi pembeni. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Huyo ndio anadili. Kansa zinakaushwa. Hivi kama sio Mungu, mimi ningeenda mkausha hapa kansa mtu. Mtoto amekadadula na miaka 14. Kaja kwako na miaka 4. Alikuwa na miaka mingapi mama mtoto wako? Alikuwa na miaka 4. Hebu niambie ile kansa ingekuwa haijamaliza. Kansa ya kichwa ingekuwa haijamaliza. Sasa kama ameshakufa, keshaisha. Lakini angalia kansa iko wapi? Angemwacha kwangu, angenijua hata macho asingetoka. Lakini kwa sababu amenijua macho mawili yameshatoka. Dili, huyo ndio dili sasa anayeweza kukausha hata kansa iliyoshindikana. Na mpaka sasa hizi vita alionao anaijua mwenyewe Makadadu. Lakini anatembea huyu hapa anaishi mzima. Lakini ana vita kubwa. Lakini anaishi. Analala, anaamka, anatembea na kwenda kufanya shughuli zake, anarudi, lakini vita imemzunguka hivi.
Tolewa kafara. Na wachawi wa mtaa huko wanamzunguka hivi, wanataka wamlambe, lakini kwa sababu amemshikilia, ameng'ang'ania, kashika, yani hapa siachii, nikiachia nimeenda na maji, sio hapo ipo. Lakini vita ni vita, akienda kwenye maji anakutana hivi, yeye mwenyewe akisinzia na anyesho anayaona mwenyewe. Lakini amesimama, ameona yeye peke yake hawezi, ameshikilia hivi. Unaona yeye yuko hapa ameshika Zumaridi hivi, kashika hivi, ndio maana mpaka leo yupo tu na familia yake ipo, watoto wake wapo, yeye mwenyewe yupo, ameng'ang'ania kwa Zumaridi hivi. Yaani kwa sifanyi mchezo hapo alipo. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo kumbe mali zetu tulizo nazo hazitusaidii. Kwa kinachokusaidia usikione cha ziada. Amina, haleluya. Kinachokutenga na shetani, kinachokutenga na mauti, kinachokutenga na kwenda kuzimu, kinachokutenga na kuliwa nyama, usikione cha ziada. Kisimamie, usije ukaenda kama kina Lecho. Lecho alikuwa kwenye neema ya Mungu kabisa. Tulihusiana ibada hapa. Na akaambiwa mbele yako mama kuna roho ya mauti, akachukulia kawaida, akafa. Leo yuko kule down Lecho alivyokuwa mzuri, mweupe pe. Leo weupe umeshaisha na kuisha. Analiwa nyama kule. Na tulimuona hapa wote. Vunja, sasa hivi sina hela. Mauti ikamvaa. Kwa hiyo tutambue kwamba mali zetu, pesa zetu, mavazi yetu, nywele tunazovaa, viatu tunavyovivaa havitupi uzima. Tusimfanye Mungu kuwa wa ziada ambaye tunamtegemea. Yaani unamtegemea mwanaume kwamba huyu ndio nile, huyu ndio nilipe kodi, huyu ndio nilale, huyu ndio nifanye kila kitu. Hapo tena unamchezea. I say. Eti kibinadamu tu. Kimwili sina kazi yoyote. Nitoe mfano kwangu. Sina kazi, mimi ni mama wa kula na kulala. Nikishakula usiku baba uko wapi tukalale. Asubuhi tunaamka unaosha vyombo. Huna biashara, huna kazi, huna chochote. Mume wako ndiye anayekulisha, kodi analipa yeye, au kajenga yeye, kila kitu yeye. Alafu tena unamdharau tena. Akisitisha matumizi kwa sababu ya dharau zako. Eti unakuwa ujanja tena? Si ujanja unaisha. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Haleluya! Umeona mtumishi wa Mungu? Ndio hivyo sasa watumishi wa mfalme wa amani. Kwa hiyo sasa na kwa Mungu ndivyo ilivyo. Msamini anayekusamini. Ukimsamini anayekusamini na yeye anafanyaje? Anakusamini.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.